الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد،
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الإخوة، أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Katika darasa yetu ya kwanza na kikao chetu cha kwanza katika mlolongo wa darasa ambazo tutazipa jina la Hija na Umra katika Qur'ani na Sunna. Hija na Umra katika Qur'an na Sunna. Katika halaka hii yetu ya kwanza ya darasa zinazohusiana na hija na umra katika Qur'ani na Sunna, napenda tuanze darsa ya kwanza na nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza tutaizungumzia haram, na hii haram au ardhi takatifu ya Makka tabaan na Madina, nayo vile vile tutaigawanya. Kwanza tutaanza na majina ya mji mtakatifu wa Makka, ambapo hiyo haram au ardhi takatifu ipo ndani ya Makka. Labda watu wengi hufikiria ya kwamba Makka yote ni haram, Makka yote ni ardhi takatifu yenye sheria na taratibu zile za kifiqhi ambazo zinaelezwa ya kwamba katika ardhi ile ni haramu kukata mti, ni haramu kumuua mnyama, ni haramu kumwaga damu.
Sasa hayo ni haramu kufanywa sehemu inaitwa haram, alafu kuna Makka. Sasa nukta yetu ya kwanza ya leo katika darsa yetu ya kwanza ambayo tutaizungumza haram, tutazungumzia majina ya Makka, asmau Makka. Tutaanza kwanza na Alkitab, na Qur'ani takatifu, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ambacho ni mwongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuzungumza majina ya Makka, napenda tuisome Ali Imran 96. Ali Imran 96, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa watu ni ile iliyoko Bakka, hali ya kuwa ni nyumba yenye kubarikiwa na mwongozo kwa viumbe. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Katika aya hii Mungu ameuita mji wa Makka kwa jina Bakka. Wudi'a linnasi lalladhi bibakka. Na ni fahari kubwa hii ya kwamba kumbe nyumba ya kwanza kabisa iliyojengwa hapa ardhini na ikawekwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliwekwa katika bonde takatifu la Bakka, sehemu mahala ambapo leo Waislamu duniani kote wanaposwali wanaelekea wapi? Ha? Wanaelekea Makka, ambapo Mungu amepaita katika Ali Imran 96 ardhi ya Bakka, na ndiyo ardhi ambayo ibada takatifu na ibada kubwa mno na moja katika nguzo nyeti za Uislamu ambazo ni hija zinafanyika vile vile katika ardhi hii inayoitwa ardhi ya Makka au Bakka. Kwa hivyo aya imetuthibitishia ya kwamba moja ya majina ya mji mtakatifu wa Makka ni Bakka, na ndiyo nchi ya kwanza na ndiyo msikiti wa kwanza uliowekwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ni nani mtu wa kwanza aliyeiweka msikiti wa Makka? Hiyo ni darsa tutakuja kuiangalia mbele. Ni nani aliyeijenga? Je, Ismail na Ibrahim alayhima wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
je, wao ndio wa kwanza walioijenga Al-Kaaba iliyoko katika mji wa Bakka, msikiti ulioko pale? Hiyo ni bahthi nyingine ambayo tutakuja kuelezea ni nani mtu wa kwanza aliyeujenga msikiti ulioko pale Bakka. Tunasoma tena Suratul An'am 92, na vile vile unaweza kusoma Suratu Shura aya ya 7. An'am 92 Shura 7. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak musaddiqu alladhi bayna yadayhi litundhira umma alqura wa man hawlaha walladhina yu'minuna bil akhirah yu'minuna bih wa hum ala salatihim yuhafidhun. Na hiki ni kitabu tulichokiteremsha kilichobarikiwa, kinachosadikisha yale yaliyokuwa mbele zako, yaliyokuwa mbele zake. Na kitabu hiki ambacho ni Qur'an ni kwa ajili ya kuwahofisha watu wanaokaa kwenye mji unaoitwa Ummul Qura waman haulaha, na wale wanaoishi kando kando ya Ummul Qura, na wale walioamini akhira, na wale walioiamini akhira, wanaiamini au wanakiamini kitabu hiki, na wao juu ya swala zao ni wenye kuzichunga. Aya inazungumzia nini? Aya hii inatuthibitishia na kutueleza ya kwamba moja katika majina ya mji mtakatifu wa Makka, ambapo mahujaji siku chache zijazo watashuka na kuporomoka katika mji huo, Mwenyezi Mungu ameuita vile vile ndani ya Qur'ani Ummul Qura, yani mama wa vijiji. Kama kuna kijiji kina fahari kubwa, kinaweza kukusanya kila aina ya fahari, basi kijiji cha Makka, kijiji kilichopo katika bonde takatifu la Bakka, kijiji hicho ni kijiji hakina mfano wake. Kijiji hicho ni Ummul Qura, mama wa vijiji. Suratul Fathi 24, Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bibatni Makkah min ba'di an adhfarakum alayhim wa kana Allahu bima ta'maluna basir. Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliizuia mikono yao kuwaepusha na nyinyi, na mikono yenu kuwaepusha na wao. Wapi? Katikati ya Makka. Angalia maneno hayo, eh? Katikati ya Katikati ya Makka. Baada ya kuwashindisha wao juu yenu, na au Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho mnakitenda ni mwenye kuona. Aya inazungumza Mwenyezi Mungu vipi amewanusuru Waislamu na kuwasaidia Waislamu na kuwaunga mkono Waislamu. Lakini hayo yametokea wapi? Yametokea katikati ya mji wa Makka. Aya hizi tatu zinatuwekea barabara, roadmap, ya kwamba Makka ina majina mengi yaliyoitwa ndani ya Qur'an. Katika majina hayo ni Makka, katika majina hayo ni Bakka, katika majina hayo ni Ummul Qura. Aya hizi zina maelezo marefu, lakini kwa kuwa niko katika maelekezo na katika darsa ya kubainisha majina ya Makka, sintoingia kuzisherehesha aya hizo kwa kirefu. Napenda tuingie katika sunna, katika riwayat, tuziulize riwayati nazo, Makka ina majina gani? Mbele yangu hapa ninayo maneno na hadithi ya Maula al-Muttaqin wa Qaid al-Ghurr al-Muhajjalin Imam al-Mashariq wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
fi jawabi suali rajulin min ahli Sham.
Ali ibn Abi Talib anajibu swali la mtu katika watu wa Sham, anamwambia hivi: lima sumiyat Makkatu ummal qura, kwa nini Makka imeitwa Ummul Qura? Qur'ani imeiita Makka Ummul Qura, si ndio eh? Walitundhira ummal qura waman haulaha, na ili uofishe watu wa Ummul Qura na walio kando kando yake. Sasa huyu anaumuliza Amirul Mu'minin Ali ya kwamba kwa nini imeitwa Makka Ummul Qura. Anajibu, anasemaje? Anasema lianna al-ardha duhiyat min tahtiha, kwa sababu ardhi duhiyat min tahtiha, imetambazwa, imetawanywa, min tahtiha, chini ya ardhi ya Makka. La ilaha illallah. Angalia fakhari kubwa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitoa kwa watu. Hii ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitawanya, si ndio eh? Ha? Mwenyezi Mungu ameitawanya. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu analizungumza ile katika aya tofauti. Wal arda wama dahaha, na naapa kwa ardhi na yule aliyeitawanya, aliyeisambaza, aliyeikunjua ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na huyo, wal arda wama dahaha, na apa kwa ardhi na yule ambaye amefanyaje? Amekunjua. Kwa hivyo Amirul Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Huyu bwana anamuuliza kwamba kwa nini Makka imeitwa Ummul Qura, mama wa vijiji vyote, mama wa miji yote. Amirul Mu'minin Ali anasema kwa sababu ardhi imesambazwa kutokea pale katika mji wa Makka. Kwa ibara nyingine, ardhi ilikuwa ni kutlatun wahidatun, ardhi ilikuwa ni donge, kama unavyokula ugali. Nyote hapa ni watu wa ugali nyinyi. Unaona unapomega ugali, unapomega ugali unakuwa ni jude moja zito, si ndio eh? Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa ardhi. Sasa Mwenyezi Mungu ardhi ikawa ni vile, alafu akaweka siku maalumu, akaifanyaje? Fabasataha fadahaha, Mungu akaitawanya, akapasua mito, bahari, milima kama unavyoona. Qur'ani imelizungumza hili zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Science imekuja kugundua juzi kwamba ardhi ilikuwa ni kutlatun ghazia, ilikuwa ni donge la ghazi, la gesi. Alafu donge likafanyaje? Ikaja siku likasambaratika, likatawanyika, likasambazwa. Kutlatun ghazia. Na katika Mafatihul Jinan ziko ad'iya zilizopokelewa kutoka kwa aimatu ahli albayt alayhimus salam za siku ile ambayo ardhi imefanywaje? Ardhi imekunjuliwa. Lianna al-ardha duhiyat min tahtiha. Kwa hivyo, kwa kuwa ardhi imetawanywa chini yake, chini ya Makka, ndiyo likafanya mji wa Makka uitweje? Uitwe Ummul Qura.
Kwa sababu ni mama wa miji yote, ni mama wa vijiji vyote, ndiyo senta, ndiyo katikati ya nchi zote au ya mahala pote. Sawa sawa, eh? Haya, hadithi ya pili vile vile ni ya Maula al-Muttaqin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amirul Mu'minin Ali anajibu liman saalahu aina Makkatu min Bakka. Ha? Kuna tofauti gani ya Makka na Bakka? Iko wapi Makka na Bakka? Kuna tofauti gani kati ya Makka na kati ya Bakka? Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bibatni Makka. Anaulizwa tofauti, aina Makkatu min Bakka? Akasemaje? Makkatu aknaful haram. Makka ni ile kanaf, ni ile kando kando ya haram, kando kando ya haram. Wa Bakkatu makanul baiti. Angalia, huyu ni Amirul Mu'minin Ali. Huenda mtu ukatatizika kwamba mbona Qur'ani mara inasema Bakka, wakati mwingine inasema Makka, mbona inatuchanganya Qur'ani? Wakati mwingine inaita Ummul Qura, mbona hatuielewi? Na ndiyo pale mwenyewe Amirul Mu'minin Ali akasemaje? Akasema anal Qur'anu annatiq, mimi ndiyo Qur'ani inayotamka. Wakati watu walipojaribu kunyanyua misahafu wakasema ya kwamba sisi tunataka Qur'ani ndio ituongoze. Amirul Mu'minin Ali anasema mimi ndio ninayetambua Qur'an, ana al-Qur'anu natiq. Na leo dunia watu wamesumbuka na watasumbuka. Why? Kwa sababu yule anayejua Qur'ani watu wamemwacha. Na siku zote na jamii yoyote ikimkamata huyu anayeijua Qur'an na tafsiri ya Qur'an, lazima inyooke, lazima ifanikiwe. Sasa ametueleza Ali kwa nini imeitwa Makka Ummul Qura, kwa nini imeitwa Bakka, kwa nini imeitwa Makka. Anasema Makka ni kando kando ya haram, ama Bakka makanul baiti ni pale lipo Alkaaba, pale pale ndiyo Bakka. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka. Qal walima sumiyat Makka, na kwa nini iitwe Makka? Makka ni wapi? Lakini kwa nini iitwe Makka? Qal lianna Allah ta'ala makka al-ardha min tahtiha. Naomba salawatu kabla kutafsiri. Wadhi al-kalam. Lima sumiyat Makka, why? Kwa nini imeitwa Makka? Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu makka al-ardha min tahtiha, hii ardhi ilikuwa ni donge, ni tonge. Mungu akafanyaje? Akaitawanya kutoka chini ya Makka, aidahaha makkaha min tahtiha, ndiyo maana ikaitwa Makka, na ndiyo maana ikaitwa Ummul Qura, na ndiyo senta, na ndiyo mahala wanapoelekea Waislamu wote katika swala zao tano, bali la katika dua zao, bali la Hata wanaposoma Qur'ani takatifu wanaelekea hapo mahala panapoitwa Makka na kwenye nyumba inayoitwa nyumba ya Bakka. Na huyo kiongozi atakayeleta amani duniani na maelewano duniani na kusikilizana na kupendana na dunia yote kuwa ni mahala pa maelewano chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadun, mtu huyu kudhihiri kwake itakuwa ni siku ya Ijumaa. La ilaha illa Allah, siku ya Ijumaa. Hadha yaumul jumua wa huwa yaumuka almutawakkau fihi dhuhuruk, ndiyo siku inayotarajiwa wewe unayetaka, ambaye utakuja kuleta amani duniani. Siku ya Ijumaa ndiyo siku tunatarajia utadhihiri. Walfaraju fihi lilmu'minina ala yadaik. La ilaha illa Allah. Faraja, kheri, neema, ushindi utapatikana kwa siku hiyo ya Ijumaa utakapodhihiri. Wa ana ya maulaya fihi dhaifuka wa jaruk wa anta ya maulaya karimun min auladi lkiram. Ay wallah, mimi ni mgeni wako siku ya Ijumaa, na mimi ninasema naziluka haithu matajahat rikabi wa dhaifuka haithu ma hiltu min albiladi.
Labbaika ya Imam, labbaika ya Imam, labbaika ya Imam, labbaika ya Imam.
Imamu, nakwambia nikisafiri kwenda Mazola, kwenda Gombero, kwenda Mtandikeni, Imamu nakwambia niko pamoja na wewe, na kijiji chochote ninachokwenda na nchi yoyote, Imamu nakwambia ninakuona kwa macho yangu mawili. Walfaraju fihi lilmu'minina ala yadaik. Atadhihiri mahala hapo, akashadhihiri hapo ataita mlingano, watu watakwenda kwa magoti kumpa bai'a al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar baqiyatullahi ala al-ard salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qal lianna Allaha ta'ala makka al-ardha min tahtiha ay dahaha. Qala falima sumiyat Bakka? Nkambanga mkono. Falima sumiyat Bakka? Sasa kwa nini imeitwa Bakka? Qal liannaha abkat uyuna aljabbarina walmundhirin, kwa sababu Makka imewaliza majabbarin, watu wenye kibri, watu wenye madhambi, mudhnibin, watu wenye makosa. Katika baadhi ya riwaya, hadithi iliyopo katika Al-Kafi cha Thiqatul Islam wal Muslimin Ash-Shaykh Al-Kulaini rahimahullah, ana sanadi nyingine anasema liannaha tabuku a'naqa al-baghin, kwa sababu Makka inaliza shingo, imesambaratisha shingo za watu wenye kupituka mpaka. Liannaha abkat uyuna aljabbarin, imeitwa Makka Bakka kwa sababu ina tabia ya kuwaliza macho ya wale wenye kibri, wenye ujbu, wenye madhambi. Ukijifanya una kibri, sikiliza kwa makini hapa, Ukijifanya una kibri ukaenda Makka kutaka kuishambulia, basi utarudi unalia. Na ndivyo ilivyotokea Kwa mfalme Abraha wakati alipolituma jeshi lake kwenda kuivunja Al-Kaaba takatifu. Abdul Muttalib ndiyo muhusika wa Makka. Akaenda kwa mfalme, anamwambia mfalme, wanajeshi wako walipokuja walichukua mbuzi zangu, kwa hivyo naomba mbuzi zangu uzirudishe. Mfalme anashangaa, wewe mzee wewe, mimi nitakuja kuivunja Al-Kaaba, badala ya kuniomba nisiivunje Al-Kaaba unaniomba mbuzi, nikurudishie mbuzi. Wewe nyumba ya fahari hii, babu zako ndio nyumba yao ya asili, kuniomba nisiivunje unaniomba mbuzi zako. Abdul Muttalib anasema hizi, ile nyumba ina mwenyewe, huyo mwenyewe atailinda, mimi sio nyumba yangu. Abdul Muttalib aliporudi akachukua mbuzi zake, akasema mpeni mbuzi wa mzee, hana akili. Akachukua mbuzi zake. Aliporudi Abraha akatuma jeshi. Jeshi linaongozwa ni tembo, tembo wakubwa, sio tembo wadogo, tembo wakubwa, naongoza msafara. Abdul Muttalib akamwambia watu wa Maka, kimbieni milimani, jeshi linakuja bwana. Wakakimbia. Akaenda kukamata kamba ya Al-Kaaba, akamwambia Mungu, nyumba hii ni nyumba yako, ilinde nyumba yako, inakuja kushambuliwa na kuvunjwa leo. Akaacha akaondoka na akaenda kujificha. Kilichotokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi mengi. Walillahi junudu samawati wal ard. Mungu ana majeshi hapa ardhini, ana majeshi mbinguni, ana majeshi kila mahala, yamejaa kila mahala, ana majeshi. Abraha anakuja kuivunja Al-Kaaba, anafika hatua chache tu, Mungu anawapeleka ndege, wamekamata vidongo kwenye midomo yao. Vidongo vile vilikuwa ni risasi, wakaviachia vidongo, kikawa kidongo kikupata kwenye kichwa kinatokea chini. Mwenyezi Mungu anasema wakabadilika wale watu, wakasambaratika, wakawa ni kama vile majani yaliyotobolewa tobolewa ni wadudu. Akabakia ni mmoja wangapi akapona ili kwenda kutoa habari, lakini waliobakia wote wakasambaratika. Habari hizi zikatangaa dunia nzima ya Waarabu, watu wakazidi kuiogopa Maka. Ni mahala si pa kawaida, na ni tukio tunalisoma kila siku ndani ya Qur'ani takatifu. Inshallah Mwenyezi Mungu atawapeni nguvu na atatupa sisi sote nguvu inshallah, tuhudhurie katika ardhi hiyo Maka takatifu. Tumekwenda kwa ajili ya haji, tumevaa nguo zetu nyeupe zile, tuko katika sa'i kati ya Safa na Marwa, si ndio eh? Tukifika sehemu zile tunakimbia kwa matiti kidogo, tunakwenda kwa kasi kidogo, kuenzi na kukumbuka tukio lile. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil alam yaj'al kaidahum wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin faja'alahum ka'asfin. Tunaisoma kila siku na itabakia ila yaumil qiyama, kuonyesha nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuonyesha kheri na baraka Mwenyezi Mungu aliyowapa watu wa kina nani? Aliyowapa watu wa Makka. Makuraishi wakawa wanaogopewa, wa amanahum min khawf. Makka haichezewi bwana, ina mwenyewe. Sasa yoyote anayecheza na Makka ajue hana mwisho mzuri, atasambaratika. Yoyote anayecheza na Makka akaifanya Makka si haraman amina, sio mahala pa amani, akaifanya Makka ni ardhi ya ufisadi na kuwapiga watu wasiokuwa na hatia, ajue ya kwamba atalia siku moja, na siku si nyingi atalia. Liannaha abkat uyuna aljabbarin. Kwa nini Makka imeitwa Bakka? Kwa sababu inawaliza au iliwaliza au ina tabia ya kuwaliza, kuliza macho ya wale wenye kujifanya wakubwa na wenye madhambi. Kipeleka madhambi yako pale Makka utasambaratika. Ukifanya Makka haiko katika amani, ujue huna mwisho mzuri. Hadithi ya tatu ambayo tunapenda tuinakili kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Tafsiru al-Ayyashi na Durrul Manthur, katika kitabu cha ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa, hadithi ya Jabir, na kwetu sisi inapokewa na al-Imamu al-Baqir alayhi salam, anasema inna Bakkata mawdi'ul bait wa inna Makkata al-haram. Bakka ni pale mahala ambapo ipo Al-Kaaba, wa inna Makkata al-haram, na hakika Makka, Makka ni wapi? Anasema Makka ni haram. Wadhalika qawluhu ta'ala man dakhalahu kana, mwenye kuiingia basi yuko katika amani. Yoyote atakayeingia haram, Bakka ni pale ilipo Al-Kaaba, pale ndiyo Bakka. Ni maneno yale yale Imam ya Ali bin Abi Talib. Makka ni wapi? Makka ni pale haram ambapo ni masafa makubwa, sehemu kubwa. Al-Kaaba ni sehemu ndogo tu, lakini mahala panapoitwa haram ni mahala papana mno. Haram anayeingia kana amina, anakuwa katika amani. Mtu kama huko amefanya matatizo yake, anataka kuuawa, akiingia pale yuko katika amani. Mnyama anafukuzwa kuuawa huko, akiingia pale yuko katika amani. Njiwa wa pale huruhusiwi kumgusa. Njiwa, unamjua njiwa? Njiwa anayekaa ndani ya haramu ya Makka. Na hapa nikimaliza mazungumzo yangu, muda hauniruhusu, nikimaliza mazungumzo yangu niwaambie Waislamu ya kwamba kumbe dini yao sio imeweka miezi fulani minne ni miezi ni haramu watu kupigana na kumwaga damu. La, bali Uislamu umeweka ardhi maalumu. Ardhi hiyo aina yoyote ya kiumbe haruhusiwi kutoa roho yake wala kumuua wala kumwaga damu yake. Kiroboto mnakijua? Ha? Kunguni mnamjua? Ha? Sasa hata kunguni anayemwagiwa dawa akasambaratika pale huruhusiwi kumgusa. Hata kunguni huruhusiwi kumgusa. Why? Kwa sababu waman dakhalahu kana amina. Kwa hiyo Uislamu wa kuuana unapatikana wapi? Uislamu wa kuchinjana unapatikana wapi? Kumbe Uislamu si umetaja miezi tu ya kuwa katika amani, la, bali Uislamu umetaja sehemu. Sehemu hiyo ni sehemu hata damu ya kunguni hairuhusiwi kumwagwa. Mwenyezi Mungu atawapeni taufik na sote inshallah kwenda hija, ibada hii nzito na nzuri, tutaona kwamba hata mbu Huruhusi kumuua mbu. Anakunywa damu yake, inabidi umuondoe kwa heshima na adabu, kwa sababu ukimuua ni kondoo mzima uchinje baba. Kuna vile vijimbu vidogo vidogo vinaitwa usubi, Si ndio? Au mnahitaji sijui hapa kwa Kiswahili cha kibara. Sisi Kiswahili cha kipwani tunaita usubi. Vimbu vidogo vidogo hivyo vinashambulia hivyo, vinakuwa sehemu za baharini kwenye wangwa wangwa. Sasa usubi ule ukikuvamia inabidi uondoe kwa adabu na heshima, maana kausubi kamoja ukikaua, kafara Sheikh, unachinja kondoo. Waman dakhalahu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinabah, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.